Zimethaminishwa kwamba zimekuwa valued. Zile nyumba kuna rate zake zinatumika, lakini pia kuna nyumba ambazo hazijathaminishwa. Hizo kwa hapa Mwanza zina rate zake. Kwa jiji la Mwanza minimum rate ni 20,000 na manispaa ya Ilemela minimum rate ni 15,000. Kwa hiyo ndio kodi ambazo applicable. Kama imethaminishwa kuna rate zake utaziona, inakuwa applied kwenye thamani ya nyumba na unapata kodi unayotakiwa kulipa, na utaziona kwenye zile ankara zetu ambazo tunawaletea na kuwatumia. Lakini unawezaje kupata hiyo ankara basi? Kuna ofisi ya mkoa pale au ofisi yoyote ya TRA iliyo karibu na wewe, unaweza kaenda ukachukua ankara. Lakini pia tuna mpango wa kushirikisha wenye viti wetu wa vijiji na wenye viti wetu wa mitaa na wenzetu wa serikali za mitaa. Utaona ushirikishwaji bora, watu wa mkoani wapo watakaa hivi karibuni waone ni jinsi gani tutashirikishana nao kuweza kukusanya hiyo kodi ya majengo. Hii kodi inalipwa kwa mwaka mara moja na mwisho wa kulipa ni tarehe 30 mwezi Juni kwa mwaka huu wa fedha. Kwa hiyo tuna mwezi mmoja tu umebaki na siku hizi kadhaa za mwezi wa tano. Nitoe wito kwamba watu kachukua ankara zao kama ambao hawajapata, ili waende benki. Hii kodi inalipiwa benki, waende benki. Wakishafika pale benki wakamwonyesha ile fomu yetu ile, wataelekezwa cha kufanya, hatalipa kodi yake, hatatakiwa kwenda TRA, ataenda zake nyumbani, kwa sababu ukishalipa pale benki inaenda kwenye mfumo wetu, ina update kwamba sasa hudaiwi, na pale benki utapata receipt. Kwa hiyo unakuwa na receipt yako, umemaliza kazi. Lakini kwa nini tunasisitiza kwamba hii kodi